Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mimi nianze na pongezi. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu. Pamekuwa na malalamiko ya muda mrefu ya elimu yetu kutogusa maisha ya wananchi wa kawaida. Akina Profesa Mashimba wameisema hii kwa kipindi kirefu sana. Kama mtoto akitolewa nyumbani akipelekwa kwenye mfumo wa elimu, anarudi ile asilia yake imeondoka, lakini wameanza kuifanyia kazi kwa kasi kubwa. Nawapongeza sana kwenye eneo hilo. Ninaomba nitoe angalizo kwenye hatua hii ya mapitio ya sera, mapitio ya mitaala ambayo tunaifanya kwa sasa. Nimemsikia mara kadhaa Profesa Mkenda akisema mapitio ya sera, mapitio ya mitaala ya elimu ni kazi ambayo imeanza kufanywa na dunia nzima. Sisi tulianza mapema. Tunaomba sana tusiburuzwe na dunia. Sisi tulioanza mapema, ile nia yetu ya awali ibaki pale pale, ili tufikie elimu yetu iguse mazingira ya kwetu, tupate elimu inayotatua changamoto tulizo nazo kwenye mazingira yetu. Yote ambayo yanafanyika dunia sasa ni kijiji, hatuyakatai, lakini sisi tusimezwe na changamoto zile ambazo ziko duniani. Tuhakikishe tunatatua changamoto zetu kwanza, tunaboresha elimu yetu, tunahakikisha kwamba tunasogeza elimu tunayoitoa kwa wananchi wetu, ili kumfundisha mtu darasani akienda kwenye mazingira ya kawaida ya kuishi aweze kuitumia elimu ambayo ameipata ili iweze kumsaidia kwenye mazingira anayotoka. Tuangalie elimu tunayotoa, itoe tofauti ya yule alienda shule na ambaye hajaenda shule, ili walioenda shule wakatoe shule kwa wale ambao hawajaenda shule, wao wawe ni kielelezo cha wale ambao hawajapata elimu. Sisi tunaoishi na hao vijana wanaofuga vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 na wale ambao hawajaingia hata darasa la kwanza, mazingira ni hayo hayo, wanaolima vivyo hivyo. Elimu yetu lazima itoe tofauti kati ya watu ambao wameenda shule na waelimishe wale ambao hawajapata bahati hiyo, kwa sababu nafasi sio nyingi. Changamoto nyingine tulionayo sisi, waliomaliza kidato cha 4 wamepata daraja la 4 kwenda 0, zaidi ya asilimia 65 mpaka 70. Kwa sisi vijijini inaweza kuwa 75 mpaka 80. Hao tunawaacha, tumewasahau, historia yao imefutika baada ya kuwa wamefeli elimu ya sekondari. Kwenye imani zetu zote, binadamu akiishi, ikifika siku ya kufa, tunaamini kwamba baada ya muda fulani kuna jambo fulani zuri linamfuata kwa Mwenyezi Mungu. Ambaye hajafanya vizuri, aidha anaenda jehanamu. Sisi tukimaliza tu kidato cha 4 tumefunga hapo. Tutengeneze utaratibu wa kusaidia hao vijana ili waje wasaidie taifa lao. Tutengeneze vyuo vya ufundi ambavyo vitawapa ujuzi hao vijana waweze kutoa mchango stahiki kwa taifa lao. Nimesikiliza hotuba ya katibu mkuu wa wizara ndugu yangu Sedoyeka wakati Mheshimiwa Rais akiwa mgeni rasmi pale Arusha, kwamba tutatanua vyuo vya ufundi mpaka kwenye ngazi angalau ya tarafa. Mimi hivi ninavyoongea, jimbo la Hanang' halina hata chuo cha ufundi VETA. Tuweke nguvu kubwa kwenye eneo hilo. Mimi nimefanya kazi na watu mbalimbali wa China, ukiuliza taarifa zao, mtu mwenye cheti tu ana ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali. Nchi yetu tuwekeze huko kwenye elimu ya kati, tuweke nguvu kubwa huko, lakini tuunganishe elimu yetu na mazingira yetu ya kawaida. Ndugu yangu Mheshimiwa Waziri, ulikuja mwaka 2020 Disemba pale Hanang', wakati tukitaka kuboresha kilimo cha ngano, tukakuomba sana wakati huo waziri wa kilimo, sasa waziri wa elimu, kwamba ule uzalishaji wa ngano kituo cha umahiri kiwe Hanang'.
Tuunganishe sekta zetu za uzalishaji, kilimo, ufugaji, uvuvi na elimu. Kila kituo cha umahiri tukipata chuo kikuu kikaendesha kituo cha umahiri Hanang', tukafufua kilimo cha ngano. Tuna changamoto kubwa ya mbegu ya ngano na mbegu ya mazao mbalimbali, itatusaidia sana.